Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa majaji wa mahakama za rufani nchini. Walioteuliwa ni Jaji Lameck Michael Mlacha ambaye alikuwa jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kigoma na Jaji Paul Joel Ngwembe aliyekuwa jaji mfawidhi Mahakama Kuu Morogoro. Pia Rais amewateua Jaji Mustafa Kambona Ismail aliyekuwa jaji mfawidhi Mahakama Kuu Division ya Rushwa na Uhujumu Dar es Salaam na Jaji Abduli Hakim Ameir Issa aliyekuwa jaji wa Mahakama Kuu Zanzibar. Pia Rais amefanya uteuzi wa majaji wa Mahakama Kuu. Walioteuliwa ni aliyekuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Evaristo Longopa, aliyekuwa msajili mkuu wa Mahakama ya Rufani Dar es Salaam Wilbert Martini Chuma na aliyekuwa msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Dar es Salaam Shamila Saidi Swalat. Pia Anodi John Kileikano aliyekuwa naibu msajili mwandamizi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Dar es Salaam, Martha Boniface Mpaze aliyekuwa naibu msajili wa Mahakama Jumuiya katika masuala ya mirathi na familia Dar es Salaam, na Ferdinand Hilary Kiwonde aliyekuwa naibu msajili Mahakama Kuu. Vile vile Saidi Rashid Dingohi aliyekuwa naibu msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Iringa, Dr. Angelo Katalaia Lumisha aliyekuwa naibu msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Dar es Salaam, Sarah Duncan Mwaipopo aliyekuwa naibu wakili mkuu wa serikali Dar es Salaam, na Ntuli Lutengano Mwakahesya aliyekuwa naibu karani wa Baraza la Mawaziri Ofisi ya Rais Ikulu Dodoma.